Ukisema ujenzi unaanza leo, watu wanafikiri wanajenga nyumba ya vyumba viwili vitatu, kupanga matofali afu watu wanaondoka.
Habari, naitwa Agnes Dionis Be, ni mwanafunzi wa chuo cha Spring Institute of Business and Science, mwaka wa kwanza, nasomea pharmacy. Chuo chetu kina maabara bora ya kisasa kwa ajili ya kujifunzia kwa sisi wanafunzi. Pia kina library nzuri kwa ajili ya kujisomea na walimu bora kutufundisha. Chuo hiki kinapatikana Moshi mjini, Sharp Town, karibu na kanisa la St. Margaret. Karibuni sana Spring Institute of Business and Science. Spring Institute of Business and Science satisfies knowledge thirsty.
Huu mwezi wa ngapi toka alipoanza?
Ni mwezi wa tatu kama sio wa nne.
Kuna nini kinaendelea pale?
Yanayoendelea ndani unayajua.
Vifusi.
Mara ya mwisho Yanga walisema baada ya kelele kuwa nyingi, wakaambia doze doze, hii ni mali ya watu, lazima mkutano mkuu ukamalize kila kitu, si ndio? Wameenda kwenye mkutano mkuu, walipitisha au kupitisha? Jambo likapita, si ndio? Baada ya pale anatakiwa kutafutwa mkandarasi, sio? Na mimi naye pia kifua changu kibovu. Kuna namna ambavyo
Hivi ilipitishwa kwani?
yes, kibali kilitoka, mwenye mali alikubali
Kwamba ehe.
ujengwe. Nani ajenge? Aliyeomba kujenga nani? GSM. Na anayekwenda kuujenga uwanja wa Yanga,
Kwani hivi Machange, nikikuita chawa wa Yanga nakosea?
unaweza usikosee, kwa sababu ni mtazamo pia ambao umeamua kuweka hivyo.
Kwa sababu upo against sana kwamba unazungumza.
Sasa unajua, ndio maana nikasema watu ambao wana dhambi kubwa sana ni waandishi wa habari. Mnataka kumlazimisha mtu azungumze uongo ili kukufurahisha wewe ama kuwafurahisha wasikilizaji wako. Lakini hebu tuzungumze ukweli. Kwa mfano, katika usajili kati ya Yanga na Simba, nani amefanikiwa?
Wote wamefanikiwa.
Wote wamefanikiwa. Una uhakika?
Eh.
Kwa hiyo Doumbia ni sawa na mastreka wote waliokuwa Yanga.
Si kama nani, kama Sheikh Toure.
Sheikh Toure sawa.
Kama Shalulile.
Niwahakikishie hizi dhambi ambazo mnazitafuta zitawatafuna sana mwisho wa msimu.
Kwa hiyo usitoe kwenye leli. Kwa hiyo ujenzi Yanga wa uwanja utafanyika.
Upo na utafanyika.
Na tumeshuhudia kwamba miezi 18 hadi
18 mpaka 20, 24,
24. Kwa sasa miezi mingapi ishatumika?
mitatu.
Bado miezi mingapi?
No, miezi minne, yes.
Bado miezi mingapi?
Bado miezi 20.
Kuna vifusi pale.
Hivi uwanja wa Arusha umejengwa kwa muda gani?
Muda.
Uwanja wa Arusha umejengwa kwa muda gani?
Haujakamilika bado nafikiri.
Uwanja wa Arusha haujakamilika?
Bado.
Umeona uwanja wa Arusha?
Ndio, bado haujakamilika.
Haujakamilika kwenye, of course bado haujakamilika kutumika. Ila katika level ya ujenzi ni asilimia 90 na, kwa sababu mpaka pitch tayari kila kitu kiko sawa. Viti kila kitu.
Au huoni kana kwamba hili huenda likaendelea mpaka uchaguzi ujao tena?
Na ndio maana anasema hivi falsafa, afu hakuna watu ambao wanawatengenezea ugumu watu kama waandishi wa habari. Hivi unafikiri Yanga akipata uwanja unafikiri Simba atakubali akae bila uwanja naye?
Mbona waandishi?
Sio kweli. Kwa mimi niwahakikisheni kitu kimoja, uwanja Jangwani unajengwa, na ukiona Yanga amejenga kiwanja tu haitapita miaka 5 Simba naye atajenga cha kwake.
Kwa uwanja unajengwa ili la ghorofa 12, Hauoni kana kwamba huenda ghorofa likaanza kuliko huu ujenzi wa uwanja, kwa sababu ghorofa huenda kuna maslahi zaidi kule kwa
Nalo linatimizwa. Hata hapa kwenye uwanja. Uwanja huko huku, lakini huku nje kote kulikuwa na complex, kuna na viwanda na kumbi tofauti tofauti za conference. Yaani kuna vitu vingi.
Kwa hiyo viongozi kumbe walizungumza kwamba wanaanza ujenzi wakati mambo hayajakamilika.
Wao kama wao viongozi wanakupa ramani yao. Sisi tunataka uwanja ujengwe na tutaanza kujenga uwanja. Kuanza kujenga uwanja ni kupitia michakato yote. Mara ya kwanza ilikuwa issue ni eneo dogo. Wakaiomba serikali wakapewa hati. Walipopewa hati wakaingia katika mchakato kufanya utathmini na mambo mengine mengine, wakaonyesha structure uwanja tunaotaka ni huu hapa. Uwanja tunataka ni huu hapa, sawa. Mwenye mali anasemaje? Mkutano mkuu umepitisha. Baada ya hapo nani anajenga fulani? Okay bwana, tunaanza lini? Kwa hiyo mwisho wa siku, siku isiyokuwa na jina, Yanga watakuja watakaa chini watakwambia sasa waandishi wa habari mje.
Kwa sababu mimi napata mashaka na kauli ya Rais wa Young Africans. Walizungumza kwamba washapata mwafaka juu ya ujenzi wa uwanja, lakini baadaye ikatoka taarifa kwamba wanakwenda kupata idhini ya wanachama ili kuruhusu ile ardhi.
Wameshapata mwafaka kwa management Pamoja na huyu mtoa fedha.
Sasa
Sasa baada ya hapo wanachukua ule mwafaka walioupata kama management, kama watu walioaminiwa na wanachama. Wanachama, tunataka tujenge uwanja, lakini kwa sisi mliotuamini, upembuzi wetu yakinifu na mambo tuliyofanya tumefikia hapa. Je, hichi kinapata baraka zenu? Watu wakapiga kura za ndio, tumewabariki, nendeni. Kwa hiyo wanarudi tena ofisini sasa, bwana mtoa pesa, mwenye mali amekubali, tunaanzia wapi?
Sasa kwa nini hayo wasingeyafanya kabla kutangaza?
Sasa huwezi kufanya hivyo, au ukifanya kila kitu hapo ukaenda kwenda kule kwenye mwenye mali akwambia sitaki uwanja, nataka hapo nifuge ng'ombe wa maziwa.
Yaani sio wameanza kutangaza kwamba watajenga uwanja, wataanza kesho, lakini haijafikia makubaliano.
Of course wametangaza kwa sababu ni kiu ya taasisi,
Na kwa hiyo kiu, shauku, kwa hiyo mihemko.
ni shauku ya taasisi, sio mihemko, ni kiu na shauku ya uongozi uliopo Yanga sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba wanapata uwanja wa mechi pamoja na mazoezi, sio? Sasa mwisho wa siku mwenye mali ndo mtu wa mwisho. Unajua wanachama ndo wenye mali, eh? Kwa hiyo usipopata baraka zao ndo nakuja kutokea kama haya.
Kwa hiyo
Kiwanja kimenunuliwa na wanachama wakachangishwa hela, lakini kiwanja kimeandikwa jina la mtu mwingine.
Machangi wanaaminisha kwamba Yanga watakuwa na kiwanja bora na itakuwa miongoni mwa klabu ambayo yenye uwanja bora kwa hapa Tanzania.
Katikati ya mji, katikati ya mji. Zingatia neno uwanja bora wa mpira katikati ya mji. Jangwani ni katikati ya mji kaka. Na Yanga wakijenga uwanja pale, Magomeni yote imenufaika. Magomeni yote imenufaika.
Kivipi?
Value, thamani ya ile eneo inapanda kutokea pale.
Sababu ya uwanja.
Usione serikali wameamua kuwatoa wale watu pale wote, project ikakuja kusambaa pale, chachu yake ni uwanja wa Yanga. Chukua hii ninayokuambia.
Kwa uwanja wa Yanga utakuwa na maduka nini nini, kila kitu, mataa.
Kila kitu. Jangwani itakuwa ni kama Ulaya ndogo. Sasa uzuri mmoja, unajua mimi mambo haya ninasemaga, elfu mbili na hii ni ile 2016, 26, 2023 wakati nimeenda China nibahatika kuona baadhi ya viwanja vya kule China vitatu, na baada ya hapo tukaenda South Africa, tukapita na Dubai.
2026.
Wenzetu wana viwanja na wamewekeza kwenye mpira. Sasa mfano wa uwekezaji kwenye mpira anakwenda kufanya Yanga Afrika katikati ya mji pale, ambao inakwenda kuibenefit taifa na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla.
No. Naitunza hii risiti.
Leo ni tarehe 27 mwezi wa 8 2026, saa 7 kasoro dakika 1.
Bado miezi 20.
Bado miezi 20 kutimiza muda ambao Yanga wameutaka.